Ukiona serikali inakamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi, moja, ujue hapo hakuna uchaguzi. Mbili, ujue hiyo serikali na hicho chama kinachosababisha haya kimekwisha. Tuzungumze habari ya uchaguzi. Tuzungumze habari ya uchaguzi. Ndugu zangu wa Mwanza na wengine wote mnao nifuatilia kwingineko katika nchi yetu, mmesikia engua engua ya wiki iliyopita. Mmewasikia viongozi wa kidini, maaskofu wetu na baadhi ya mashehe, sio wengi sana, wakilaani vikali kitendo cha huyu mama na chama chake na serikali yake kuengua wagombea wa vyama vya upinzani, hasa chama chetu cha Chadema. Sisi tumelalamika sana. Kama sisi tunadanganya, na maaskofu wetu je? Na rais wa baraza la maaskofu Katoliki Askofu Wolfgang Pisa naye anadanganya, na katibu mkuu wa baraza la kanisa Katoliki naye anadanganya, na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri naye anadanganya. Maaskofu ambao wamelaani kuenguliwa wagombea wetu nao wanadanganya. Tulikosea sana kumpa imani yetu. Sasa niwape takwimu kidogo tu za hii kanda ya Mwanza, hii kanda ya Ziwa, samahani. Na nataka niwaambieni ndugu zangu, katika kanda ya Ziwa, mkoa ambao umepigwa kuliko mikoa yote, mkoa wa Kagera. Sasa naomba mnisikilize kidogo. Katika mkoa wa Kagera kuna vijiji na mitaa 728. Katika hiyo mitaa 700, vijiji na mitaa 728, tuliweka wagombea katika vijiji na mitaa 466. Hatukukamilisha, uongo si kazi. Hatukukamilisha. Tulikuwa na wagombea 466 waliojaza fomu wakazirudisha, waliojaza fomu sawa sawa wakazirudisha. Kati ya 466 walioteuliwa na ambao ni wagombea ni 168. Walioenguliwa na wasimamizi wa uchaguzi wa CCM ni wagombea 298. Asilimia 64 ya wagombea wetu katika mkoa wa Kagera wameenguliwa. Na huyu ambaye amekuja akiimba maridhiano na tukamwamini, hakustahili imani yetu hata kidogo. Maeneo mengine ya nchi vile vile ni kilio, sio Kagera peke yake. Ukienda kanda ya kaskazini ni kilio, kanda ya pwani ni kilio, kila mahali katika nchi hii ni kilio. Wagombea wa vyama vya upinzani kwa maelfu wameenguliwa. Hakuna mgombea hata mmoja wa CCM aliyeenguliwa. Hizo fomu za wana CCM inaelekea zimejazwa na malaika wakisaidiana na Mungu mwenyewe. Hawajakosea hata mmoja katika wagombea wanaotakiwa.
379,625 kwenye chaguzi hizi hakuna mgombea wa CCM aliyekosea hata wadawa. Wa upinzani wameenguliwa kwa malaki. Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi Jumatano ijayo tukiwa na wagombea, ni kweli, lakini tukiwa na idadi ndogo sana ya wagombea kuliko wale waliojaza fomu na kuzirudisha. CCM haitaki tena uchaguzi, haitaki tena ushindani kwenye sanduku la kura. Wanataka kupita kupata ushindi wa mezani. Wanataka wapate ushindi wa mezani, sio ushindi unaotokana na baraka za wananchi, sio ushindi unaotokana na baraka za wapiga kura. Kwa inabidi twende kwenye uchaguzi tukiwa na wagombea pungufu kila mahali katika nchi. Ni laana kwa nchi hii, ni laana kwa nchi hii. Hawa ambao hawataki ushindani wanaengua wagombea wetu, wanataka tufanye nini? Wanataka tufanye nini? Wanataka tuchukue silaha tuende porini? Wanataka tuingie barabarani kwa mamilioni, nchi hii tuigeuze kuwa balaa? Hapa kwenu ndugu zangu kuna afadhali kidogo. Nyamagana na Ilemela kuna afadhali kidogo ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi hii. Hapa kwenu Nyamagana, katika mitaa 175 ya jimbo la Nyamagana tulisimamisha wagombea wa Chadema 165. Hatukupata wagombea 10. Katika hao 165 tuliowasimamisha wameenguliwa wagombea 11 tu. 11 ni wengi sana, haitakiwi aenguliwe hata mmoja. Kwa Nyamagana wameengua wagombea kwenye mitaa 11. Kwa tuna wagombea 154 wa mwenyekiti wa mtaa katika jimbo la Nyamagana. Katika idadi wajumbe wa serikali ya mtaa, idadi kamili ilitakiwa iwe 1050 kwa mitaa yote 175. Tumefanikiwa kuweka wagombea wajumbe wa serikali ya mtaa 924, na kati yao wameenguliwa wajumbe wagombea 24, wamebaki 900. Kwa hiyo kwa Nyamagana tuna wagombea 1054 tunaoenda kuwapigania kati ya juzi na Jumatano ijayo. 1054 sio haba, sio haba ukilinganisha na majanga ya mikoa mingine. Kwa mnaotoka Ilemela, Ilemela ina mitaa 171. Tulisimamisha wagombea kwenye mitaa 131. Wameenguliwa wagombea kwenye mitaa 8. Hawa ni wenye viti wa mitaa. Ilemela tuna wagombea kwa hiyo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa 123. Katika wajumbe wa serikali ya mitaa walitakiwa 855. Tulisimamisha 694. Wameenguliwa 10, wamebaki 684. Kwa Ilemela vile vile tuna takriban wagombea 805 tunaenda kuwapambania, tunawapambania. Kwa hiyo watu wa jiji la Mwanza kuna afadhali kidogo.
Ukiona serikali inakamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi, moja, ujue hapo hakuna uchaguzi. Mbili, ujue hiyo serikali na hicho chama kinachosababisha haya kimekwisha. Kimekwisha. CCM ya sasa hivi ni ya mapolisi, kwa sababu bila mapolisi haiwezi kafanya hata mkutano. Ni CCM ya wakurugenzi, ya usalama wa taifa. Chama kinachokamata kiongozi wa mkuu wa upinzani, hicho chama ni mfu, kinabebwa bebwa tu, imebaki kubeba beba tu. Kuna kipindi alimuita mwenyekiti wetu gaidi, akamweka ndani miezi 8. Baadaye kidogo tukawaona kwenye mapicha picha hivi wanasema wanaenda kwenye maridhiano. Watu wakasema kweli maridhiano na gaidi, maridhiano na gaidi. Sasa leo amemkamata aliyekuwa anataka kutuaminisha kwamba watatuongoza kwenye mapendano hayo, wamemkamata leo. Na hii iwe fundisho, tusije kurudia tena kudanganywa danganywa na kudanganyika danganyika. Wamwachie mwenyekiti wetu. Ni aibu ya aina gani ya nchi inayojiita ya kidemokrasia kukamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi? Kama wanafanya hivi kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, mwaka ujao itakuwaje? Kimbembe cha mwaka ujao kitakuwaje?